Yuko hai ama unamwombea mama akiwa ametangulia mbele za haki?
Namwombea mama akiwa yuko hai.
Akiwa yuko hai, anakuona, unamwombea dua.
Naam, akiwa ananiona. Naam.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana bwana kwenye kipindi, na utuambie wewe unaitwa nani?
Naam. Kwa majina mimi naitwa Ustadh Rashid Ahmed almaarufu kama Buda.
Buda.
Buda ndio almaarufu.
Karibu sana kwenye kipindi bwana.
Shukrani.
Pamoja na Al-Ustadh Rashid Ahmed almaarufu Buda, tuko naye pia ukti hapa.
Naam.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msikilizaji angependa kufahamu hapa tuko na ukti nani, japo amekusikia hapa ukipita kwenye kasda hii
Mimi kwa majina naitwa Ashnayfat Hassan au Amina.
au Amina Ashnayfat, hili ni la usanii ama ni la kuendea duniani?
Naam. Ipo hivyo.
Aha, karibu sana kwenye kipindi.
Shukran sana.
Ustadh Rashid, nataka kufahamu safari ya kutengeneza kasda hii ya mama ilianza lini, lakini pia ilikuwaje?
Naam. Naam. Kuanza ilianza muda mrefu na ameweza kunitendea. Nikaona kwamba nikae niweze kumwandalia kasda hii ambayo kwamba nimemshirikisha ukhti Ashfaina, na pia ni faraja kubwa sana kwake yeye, na baada ya kuwa ameisikia, kwa sababu nilitunga ikiwa yeye mwenyewe yupo machoni mwangu, natunga huku ikiwa yeye yupo. Naam.
Sawa. Kwa hiyo wasikilizaji umewapa zawadi.
Naam.
Ukitaka kumpa mama zawadi basi asikilize.
Naam.
Ulianza lini safari ya kutoa mashairi haya kupitia upande huu wa kasda?
Mimi nilianza tokea mwaka 2016, lakini muda wote huo mpaka hii leo nasikika hapa ni kwamba sikuwa na support yoyote, lakini alhamdulillah kwa sasa hivi nimepata support na nimeweza kufanya hicho ambacho ndugu wasikilizaji wanakisikiliza. Naam.
Kwa maana kutoka mwaka 2016 ulikuwa tayari ushaanza na ulikuwa unaimba aghani mashairi ya kasda.
Lakini tulikuwa tuko kidogo katika kuimba, ni kwamba kama hivyo umeitwa katika mahali ili uweze uende ukatoe kidogo, angalau kidogo watu wafarijike au ushereheshe mahali, basi huwa nilikuwa nikitumika katika njia kama hiyo.
Wasanii wengi wa kasda wanakuwa maarufu sana huko, lakini ukija kuangalia kwenye kumbukumbu zao hawarekodi mara nyingi.
Naam.
Ni kwa sababu gani?
Mara nyingi huwa ni ukosefu wa vitendea kazi na pia na watu ambao wanaweza wakakaa na kuwasapoti, na hicho ndicho ambacho kwamba ni tatizo kubwa sana kwetu sisi kama waimbaji kasda. Kwa sababu unaandaa kitu kizuri ambacho kitu hicho una imani kwamba wengi watu watakipenda na watakifurahia, lakini sasa support ya wewe kuweza kupata mtu ambaye kwamba atakayekusupport kwa kila namna, kwamba kama ni kwenye kurekodi basi ni gharama na mambo mengine, hapo ndipo ambapo kwamba panakuwa na uzito.
Aha.
Naam.
Haya ni mashirikiano kwenye kasda hii ya mama. Ni mashirikiano ama kuna mtu alitunga, alivyomaliza kutunga akafikiria kwamba hapa sauti hii anafaa mtu fulani?
Ni mashirikiano ambayo yalikuwepo baada ya kuwa tayari sauti imeshatolewa, na tulikaa tukaona kwamba kutokana na sauti hii jinsi ilivyo ni lazima tuweze kupata ukhti ambaye kwamba atakayekuwepo, ili naye pia iwe ni shawishi kwa upande mwingine wa mama kama mama, isisikike tu sauti ya kwangu mimi binafsi.
Sawa.
Naam.
Na haikuwa kazi ndogo kwa sababu amesimama vizuri.
Naam, mashallah.
Ukti, ilikuwaje ulivyoambiwa sasa tunataka twende tukarekodi? Ilikuwaje kwako, na ushawahi kufanya hizi kazi ama hujawahi, ndio mara yako ya kwanza?
Kusema ukweli, yani kurekodi hivi Kasda Studio kama hivi ikatoka sijawahi. Yani ni mara ya kwanza. Alhamdulillah, nashukuru nimefanya vizuri na ndo kama hivyo imetoka vizuri. Ila nilikuwa ni wajua madrasa huku tulipotoka tumelelewa ehe. Kwa hiyo toka madrasa ilikuwa ni mwanafunzi mkorofi kutoka mdogo. Yani kama fani ni kipaji kipo ndani ya damu.
Ukienda kwenye maulidi unapewa maiki.
Naam, kama hivyo. Yaani katika maulidi kila kitu tunategemea, kila kitu nafanya. Kwa hiyo sasa nilivyosikia hivyo ndugu zangu wananiambia wanashirikisha hilo jambo, sikupinga, nikasema sawa. Nikamshirikisha mama, baba, kwa sababu nao wanajua ndio kipaji changu, wakakubali. Ndio hivyo.
Ushawahi kufikiria mwenyewe labda utunge mashairi, uende studio, wewe peke yako kama wewe?
Yaani kwa sababu hiki ni kipaji changu na napenda na ilikuwa ndoto zangu, lakini ndio sikuwa na way ile ya kutoka. Ila nilikuwa nishawahi kutunga mashairi, kusoma katika shughuli hivi nyumbani, kwenye harusi maholini. Nishawahi kuimba kasda, yani nilipata tu beat ikawa naimba tu live, lakini haikutoka yani katika mtandao. Niliimba tu yani live basi hivyo tu.
Sawa.
Lakini hii ndo kama kasda ya mwanzoni na kasda ya kwanza ambayo ndo nimeimba na hivyo ndo imetoka, nimeshirikishana na ndugu zangu, alhamdulillah rabbil alamin.
Umejisikiaje kushiriki kwenye kasida ambayo inamtaja mama? Hata vitabu vya Mungu vinasema wakati mwingine pepo ipo kwa wazazi, kama sio mama ni baba. Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana, na pia kwa sababu kipindi ndo naanza, yani nimeambiwa hilo swala kwamba kuna kasda hapa atakuwa uimbe, nikatumiwa mashairi, nikatumiwa sauti, sasa nilipokuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo ile voice ile ya mazoezi, yani ijapokuwa ndo haijakaa vizuri sana, lakini mamangu kila muda anaisikiliza. Yani amependa sana, anaipenda. Kila muda anaisikiliza, kwa hiyo anajisikia furaha sana, alhamdulillah.
Sawa. Msikilizaji wa Maarifa Radio, mambo yakiwa yanakwenda vizuri kabisa. Hizi ni ladha za kasda leo kwenye mpya ya siku ama mpya ya leo tuko naye Ostz Rasheed Ahmed almaarufu Buda. Ustaz, wewe makazi yako ni wapi sana sana? Hujatueleza makazi yako ni wapi bwana?
Naam. Mimi makazi yangu ni Tanga hii, lakini kuna mahali ambapo wanapaita Mwahako. Mwahako pale mwisho wa Haisi. Pale
Kwenye ule mwembe mkubwa pale.
Naam, ukiniulizia tu pale Ustadhi Buda basi ndo almaarufu tayari unafika mahali ambapo mimi nipo.
Pajua vizuri bwana.
Naam.
Sawa, ndio shughuli zako zilipo. Kupitia huku tunaweza tukaubadilisha ulimwengu, kwa maana ya kama ni mmomonyoko wa maadili tunaweza kutumia kwenye hizi kaswida, jamii ikabadilika kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Naam, uwezekano mkubwa upo. Upo tena sana. Na kwa njia hiyo hata jana tulikuwa na kikao sisi kama sisi, na tulizungumzia namna gani tunaweza tukasonga mbele, vipi tutabadilisha hii tasnia ya kaswida na kuweza kutawala katika jamii yetu, kwa sababu tumechunguza, tumeona asilimia kubwa sana ya sherehe ambazo kwamba zinazofanywa majumbani mwetu, si kwa watu, ni mwetu. Wanaleta baikoko, wanaleta vitu ambavyo kwamba katika dini yetu sisi kama sisi si vitu vizuri.
Havipendezi.
Kwa hiyo lau kama Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika hili na tukapata ushirikiano pia wa watu wa nyumbani na jamii ya nje, tukawa tukiwa na sherehe kama hizo za maharusi, basi tukawa tunafanya hizi kaswida katika hali ya kuweza kuimba likiwa live hivyo.
Kuna fikra hapa ya Miftahu Salam.
Miftahu Salam.
Miftahu Salam.
Naam.
Hii ikoje?
Fikra ya Miftahu Salam kwanza ina maono mapana sana.
Hiki ni nini?
Hii ni ufunguo. Ni ufunguo, ni kikundi.
Ni kikundi.
Ni kikundi ambacho kwamba kikundi hiki kinahusiana sana hayo masuala ambayo kwamba ni ya kaswida, na tunachukua watu ambao kwamba ni tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kukifanya kikundi hichi kuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu tukizungumzia kama miftahu, ikiwa ni ufunguo, basi ufunguo ina maana unafungua kwenye mlango, ima wa nyumba, iwe ni wa gari, baskeli pia kuna wakati mwingine pia inakufuli na ufunguo wake. Kwa ili uende lazima, au ili uingie kwenye nyumba lazima utumie ufunguo. Kwa ili sisi tuweze kufika na tuweze kubadilisha jamii, basi Miftahu Salam itatakiwa iweze kupita katika mahali hapo.
Tunafahamu kwamba wewe ni ustadhi, tunafahamu pia kwamba unakutana na vijana wengi wenye vipawa na vipaji kama kina Ashnayfat.
Naam. Naam.
Kupitia kwenye kasda hizi tunaweza tukawapeleka jamii ikawajua, ama hali ikoje, wapo huko?
Kuwepo wapo wengi sana, lakini tu ni njia ya wao kuweza kuwainua. Na ndio maana nikasema kwamba lau kama tutapata watu ambao watakuwa ni wadhamini wa kuweza kusimamia kwamba sisi sasa tunaamua tunajikita katika swala la kuweza kusimamia vijana katika upande wa kaswida ili waweze kukuza vipaji vyao na tuweze kuibadilisha jamii, basi watu wengi wapo utawaona.
Sawa.
Naam.
Ashnayfat, umewaza nini mara baada ya kushirikishwa sasa kwenye ama baada ya kushiriki kwenye kasida hii? Kipi ambacho kimekujia, unatamani nini sasa kwenye tasnia hii ya kasida?
Mawazo yapo mengi na matamanio pia ni mengi sana. Yaani katika hii tasnia kwa hichi nilichokianza, kwa sababu pia hata watu wamepokea vizuri, ushirikiano unaonyesha ni mkubwa, alhamdulillah. Yaani natamani nifike mbali zaidi, kazi iwe nzuri zaidi, tusikike, tujulikane, yani kama hivyo, tuendelee vizuri, tasnia iwe nzuri. Kwa uwezo wa Allah inshallah tunaomba dua iwe hivyo.
Sawa. Wakati unaghani mashairi kwenye mashuhuri, kwenye maulid, hukuwahi kufikiria siku moja kwamba na wewe uende ukarekodi?
Kufikiria, nilifikiria, lakini sasa ile support, alafu bado mimi ni mdogo. Yaani hata nyumbani kwetu mimi ni wa mwishoni mwishoni. Sina yani ule uwezo, nafikiria lakini sasa mtu ule kumfuata kumwambia hapa nataka nifanye hivi, nifanye hivi, yani ndio hakuna. Ndio kama mdhamini tuseme. Kwa hiyo nilivyokutana na ndugu zangu hapa, nikaona ndio hiyo chance imekuja tena.
Ukaishusha pumzi.
Alhamdulillah, nikabidi tu nikubali, sina jinsi, kwa sababu ndo matamanio yangu, ndo kipaji changu na ndo kitu ambacho napenda. Japokuwa nina vingi ambavyo nafanya, lakini hicho pia napenda.
Sawa. Meneja, hebu njoo tuzungumze kidogo meneja, maana sasa masuala haya bwana, kundi hili pia limeambatana na meneja wa crew hii ya Miftahu Salam. Meneja, njoo tuzungumze kidogo kuhusiana na tasnia hii ya kasda. Wewe usiende mbali, usiende mbali, ngoja tumsikilize kidogo meneja hapa akizungumza. Bwana meneja, karibu sana bwana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, msikilizaji angependa kufahamu wewe ni nani bwana?
Majina yangu ni Idrisa Muhammad Modo. Ni mzaliwa wa hapa Tanga, maeneo ya Mwakidila. Lakini ni msimamizi wa Miftahu Salam.
Sawa. Karibu sana kwenye kipindi bwana.
Alhamdulillah.
Labda kwa taarifa Ustazi Rashid, mimi niliona cover kupitia kwenye social media za huyu bwana.
Naam. Naam.
Nilivyoiona ile cover kwenye social media za huyu bwana, siku ambayo mnakwenda kutambulisha kasda hii mpya.
Naam, naam.
Nilivyoiona ile cover, kwa sababu najuana naye, nikamuuliza, bwana, hawa wako wapi?
Naam.
Akaniambia hao ni mimi.
Swadakta.
Ni kweli nyinyi ni yeye?
Swadakta. Swadakta. Swadakta.
Nyinyi ni yeye kwa sababu gani? Kwa sababu kwa maana mshapata usimamizi.
Naam, kwa sababu hiyo, kutokana na sapoti ambayo yeye kama yeye anatupatia ni ndogo, kwa sababu ni mtu ambaye hali yake si kubwa sana, lakini ni hali ambayo kwamba imetufikisha mpaka hapa tulipofika, basi naweza nikasema sapoti yake ni kubwa sana.
Haya, bwana meneja, nataka kujua nini ambacho ulikibaini kwa hawa watu alafu ukaona kwamba wanapaswa washikwe mkono, waende, kuna kitu wanacho.
Cha kwanza kabla sijajibu hilo ambalo umeniuliza hapo, cha kwanza huyu Ostz Rasheed mimi ni babangu.
Mwalimu wako pia. Useme tu kama ni mwalimu wako.
Ni babangu, mwalimu wangu, sahihi.
Useme tu.
Ni babangu, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa hapo kwenye ubaba na ualimu ni vitu ambavyo vinatuweka karibu sana. Kwa hiyo nafahamu talenti yake. Na mimi pia ni mtu ambaye ni fanani, japokuwa bado sijapata nafasi ile ya kuweza kuimba kwa sababu ni mtu ambaye mwenye hofu sana, lakini ni fanani. Kwa hiyo nilivyoona anafanya hicho kitu, lakini nikamwambia kwa nini sasa, kwa nini tusifanye kitu ikawa kikubwa zaidi, ikawa ulimwengu unatufahamu, lakini na pia sisi ikawa ni miongoni mwa ajira zetu, kwa sababu nadhani unajua masuala ya social media sasa hivi ni ajira, ni kazi.
Ni kazi, yes.
Kwa nini tusifanye hilo jambo likawa kubwa zaidi?
Basi tukakaa tukasema basi inshallah Mungu atuongoze, hebu tujaribu alafu tuone watu watakavyopokea na namna jinsi tutakavyoenda. Kilichonituma zaidi kuweza kumsogeza zaidi karibu shehe wangu au mwalimu wangu akasema hivyo, ni kwa sababu mimi mwanzoni nilitaka pia nilifanye hili jambo, lakini sikuwa na nafasi, yani kwamba sikuweza kupata watu ambao wanaweza kunishika mkono. Kwa hiyo mimi kwa sababu nipo zaidi karibu na media, nikaona hapana, lazima nitumie hii nafasi ambayo ninayo kuweza kujitambulisha sisi kama sisi wenyewe.
Unayo, yes. Sawa, umetuletea kitu kipya bwana. Tunakushukuru bwana. Tunajuana tu siku nyingi lakini hatujawahi kufikiri kwamba una vitu vipya.
Sahihi.
Sasa Tanzania imekusikia kwamba umeleta kitu kipya. Kuna nini huku? Wasanii wengi wa kasda hawatoki na wengi hawafikirii kwenye kurekodi. Kuna nini? We ni meneja bila shaka umestudy huku.
Ninachofikiria cha kwanza, wengi wao ambao wanafanya majambo ya kasda ni watu ambao wapo katika hali duni, yani kwa kifupi. Lakini kinginecho ni watu ambao hawafahamu wapi wanaanzia. Hilo ndio tatizo kubwa sana. Unaposhindwa kujua wapi unaanzia, basi hata mwelekeo wako wewe unaweza ukawa ni wa tofauti. Na kwenye hali duni bimaana sasa.